Na wakati umeenda Simba maisha yako yalikuwaje?
Unajua siku zote kwenye hizi timu ukitoka Yanga kwenda Simba, wale watu wa Simba hawakuamini kabisa. Lakini mimi nashangaa mchezaji wa Simba akitoka kule kuja Yanga, Yanga anaaminiwa. Tunaona Yondani kafanya kazi nzuri kabisa Yanga, Saidi Maulidi, Chuji wamefanya kazi vizuri kabisa. Lakini sio mchezaji wa Yanga aende Simba, maisha yake yanakuwa magumu sana. Unaona bwana. Kwa hiyo mimi nawashauri vile vile ndugu zangu ambaye anaona kabisa ukitoka Yanga kwenda Simba ujue maisha yako ndo kwenye maisha ya soka tena unaondoka hivi. Kwa sababu kwanza wale hawakuamini, wanaona wewe unatoa siri zao unawapelekea Yanga, kumbe tofauti. Wewe pale unaenda kazini, unafanya kazi iliyokupeleka pale. Umeona bwana, ukimaliza kazi yako basi unaachana nao. Umeona bwana. Kwa hiyo hata mimi nilipoenda pale, yani kwanza walikuwa hawaniamini kabisa. Pamoja nilikuwa nawafungia, lakini bado walikuwa hawaniamini. Unaona, sasa kaka huyu kweli wetu huyu. Umeona, mimi naambia mimi niko kazini. Unaona, nyinyi ndio mnanilipa mshahara, mimi niko kazini. Kwa hiyo mimi nitafanya kazi iliyonileta hapa. Mambo mengine tukimaliza kazi basi napumzika. Unaona bwana.
Kwenye soka la sasa na soka la kipindi kile wakati mnacheza, Bwana Machinga, lipi ambalo kwenye ubora wa wachezaji, wapi walikuwa bora zaidi kati ya kipindi chenu na kipindi cha sasa hivi unavyoona?
Unajua mpira umebadilika, sio? Mpira sasa Sasa hivi kidogo unaona kuna maboresho mengi, bado kuna pesa nyingi, unaona. Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi wako bora kwa sababu ya maboresho yaliyokuwepo. Unaona, hata sisi kama kipindi kile tungekuwa tunapata maboresho ya sasa hivi haya, mimi nadhani tungekuwa bora zaidi. Umeona, tulikuwa bora, alafu tulikuwa na vipaji. Unaona, lakini sasa hivi unakuta wengi ni mpira wa mazoezi. Vipaji viko vichache sana. Umeona bwana? Kwa hiyo sasa hivi unakuta mchezaji anapata pesa nyingi, isitoshe anakaa sehemu nzuri, vyakula vizuri, vifaa vizuri, unaona bwana? Kwa hiyo lazima mtu acheze, Na ukiona mtu ambaye hataki kujituma basi huyo sio mwanamichezo. Unaona? Lakini kwa kweli sasa hivi maboresho ambayo wameyapata na wanaendelea kuyapata, mimi naona lazima wacheze vizuri tu. Unajua kila nyakati kuna maboresho fulani, sio? Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi wanapata maboresho mazuri, kwa hiyo lazima wacheze mpira. Ujue huyo asiyotaka kucheza basi huyo sio mwanamichezo na hapendi labda soka, analazimishwa tu kucheza. Umeona? Kwa hiyo mimi nasema kipindi kile na hiki sasa hivi wako vizuri kwa sababu ya vitu vizuri.
Na unawashauri nini sasa vijana wanaoibukia kwenye soka? Na ukiwa umewahi kufundisha timu za vijana, timu ya under 17 ya Yanga, kuanzia hapo unawashauri nini hao vijana wadogo?
Mimi nasema kwa sababu unaingia kwenye soka, vijana wanaingia kwenye soka, basi wafuate maadili ya soka. Maana unajua vijana wakishaanza kidogo, mara anavaa katakei, mara nywele anasuka, mara, lakini hivyo vitu havileti maendeleo kwenye soka. Unachotakiwa tu ni kupambana, kuwa na discipline nzuri, kuwaheshimu watu, na kuheshimu kazi yako. Hapo kweli unaweza ukafanikiwa. Lakini ukiwa na discipline mbovu, nadhani hata wao wanaweza wakajifunza kwa wachezaji waliopita wengine kutokana na discipline. Ukiwa na discipline mbovu huwezi kupata maendeleo yoyote. Umeona bwana? Lakini ukiwa na discipline nzuri kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja, basi wewe mafanikio yako yatakuwa mazuri mbele unakokwenda. Kikubwa tu ni kuzingatia maadili ya soka tu.
MOHAMMEDI MMACHINGA, ulikaa Yanga kwa muda mrefu sana, lakini kuna mwaka inasemekana uliachwa kupitia kipindi cha michezo na ghafla ukasaini Simba, ila inaonekana mapenzi yako mpaka kesho kutwa yako Yanga. Ni nini kilitokea, unakumbuka?
Ni vitu vya Vitu vya kupishana kauli tu na baadhi ya viongozi. Mimi sikwenda Simba kwa mapenzi ya Simba, hapana. Mimi nilikuwa bado nahitaji kucheza na bado nina nguvu ya kucheza. Kwa hiyo mimi sikwenda kusaini Simba, mimi nilienda kusaini Moro United. Lakini Moro walikuwa na mashindano yao ya kombe la mafuta. Kwa hiyo wale Simba wakaniona mimi niko Moro, na mimi nilikuwa nimesafiri nimeenda Mauritius. Nilivyorudi wale Moro wakanihitaji mimi, nikaenda kusaini Moro. Kwa hiyo nilivyosaini Moro, wale Simba wakasema bwana sisi hatuna, lakini sio sijaongea nao mimi, waliongea na boss mwenye timu. Bwana sisi tunamuomba huyu timu yetu pale hatuna striker pale atusaidie kidogo nini. Kwa hiyo mwenye timu akaniita mimi akaniambia bwana naomba wewe uende kule. Naona bwana ukawasaidia hata mwaka mmoja tu. Mimi hapa hamna matatizo. Sasa unajua hawa viongozi wa mpira nao wana mapenzi yao, sio? Yule kumbe ananiambia mimi naipenda sana Simba kuliko hata hii Moro. Umeona bwana? Kwa hiyo mimi ikabidi basi, kwa sababu wale walimuomba bosi na bosi kaniambia niende, mimi nikaenda. Unaona? Lakini mimi nilipata mtafaruku tu wa baadhi ya viongozi wa Yanga. Basi nikasema bado mimi nahitaji kucheza. Kwa hiyo ndio ilikuwa hivyo.
Inatutosha.